Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu kwa mara nyingine tena kufuatilia habari tulizokuandalia kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Na miongoni mwa zile tulizokuandalia hii leo, CSW ya 64 ni fursa ya kuchagiza kasi ya kufikia usawa wa kijinsia, asema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Waliopona Ebola huko Beni watoa shukrani zao. Na leo mashinani utamsikia Susan Boke, mmoja wa waanzilishi wa kikundi cha wanawake wanaosaidiana kifedha kuimarisha maisha ya watoto. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatatu ya Machi 9 mwaka 2020. Karibu ujiunge nasi katika taarifa zifuatazo. Kikao cha 64 cha Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW 64 kimeanza leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa jijini New York, Marekani, ingawa hakitofanyika kwa wiki mbili kama ilivyo ada. Flora Nducha na maelezo kamili.
64th session of the Commission on the Status of Women is called to order.
Kikao hicho ambacho hufanyika kila mwaka kikiwaleta pamoja wadau mbalimbali kutoka kila pembe ya dunia kuanzia Umoja wa Mataifa, wakilishi wa serikali, mashirika ya kimataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali, asasi za kiraia, wanawake wa mashinani na wanaharakati mbalimbali wa masuala ya wanawake. Safari hii kinafanyika tofauti na ni kwa siku moja tu na hakihusishi wadau hao wote. Sababu kubwa ikiwa ni kuchukua tahadhari dhidi ya mlipuko wa virusi vya korona au COVID-19 unaoendelea kusambaa kote duniani. Akizungumza katika ufunguzi rasmi wa kikao hicho cha siku moja hii leo mjini New York, Marekani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema
This commission is an opportunity to further galvanize the momentum for gender equality and women's rights that has been growing around the world.
Kamisheni hii ni fursa ya kuchagiza zaidi kasi ya usawa wa kijinsia na haki za wanawake ambayo inaongezeka kote duniani. Ninawataka kutumia kikao hiki kujikita na nini kinachotuunganisha na kusisitiza ahadi za azimio la Beijing na jukwaa la kuchukua hatua kwa kikamilifu, utekelezaji wake kamili, madhubuti na wenye kasi.
I urge you to use this session to focus on what unites us and to strongly reaffirm the Beijing Declaration and Platform for Action and its full, effective and accelerated implementation.
katika kikao hicho cha siku moja ambacho wajumbe ni wawakilishi wa kudumu wa nchi wanachama kwenye Umoja wa Mataifa wanatoa taarifa zao mbalimbali kuhusu hali ya wanawake, lakini pia wanapitisha azimio la kisiasa na kuchukua hatua dhidi ya miswada ya maazimio mengine yaliyowasilishwa, akihimiza umuhimu wa kufanya karne hii kuwa ni kizazi cha usawa wa kijinsia na haki za wanawake. Guterres amesema.
Let us send a clear message to the world that women's rights are human rights and that gender equality is central to all the Sustainable Development Goals.
Hebu na tutume ujumbe ulio bayana kwa dunia kwamba haki za wanawake ni haki za binadamu na kwamba usawa wa kijinsia ni kitovu cha malengo yote ya maendeleo endelevu.
Na hadi itakapotangazwa tena tarehe nyingine ya kufanyika rasmi kwa kina kwa kikao hicho, hivi sasa kimeahirishwa.
Na sasa ni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambako baadhi ya wanawake waliopona ugonjwa wa Ebola wametoa shukrani zao kwa mamlaka kwa kuwa hivi sasa wanaweza kuendeleza shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Miongoni mwa manusura hao wa mlipuko huu wa 10 wa Ebola nchini humo ni Kahindo Fazila Mayamoto mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Beni, jimbo la Kivu Kaskazini na mama watoto wanne.
Sema mie nilikuwa kama manunguniko za sana kufatana na kwa vile tulipoteza huit personnes mu Ebola, huit personnes ilikuwa kisaisha batu bale bakisha kufa, memie na batoto wangu tatu na bwanangu tunapona. Vraiment inaniencourager sana na nishakuwa na nguvu vraiment na kufatana na kwa vile tunafatana na banganga be balitutunjaka biko natuletea bya kutusaidia machakula. Vraiment nishajisikia huru, nishasikia donge niko tu bien na mafikiri nisha comprendre kwa vile Ebola ilikuwa magonjwa na bale bebasha kufa nisha comprendre, nishavielewa. Njo vile nasema nise vraiment benye baliponaka akumbe banaweza kusensibiliser bengine, tuna comprendre sie bote que ni magonjwa.
Kahindo akaenda mbali na akasema
Juu tushapona, tushakuwa bien kameme na nguvu shakuwa na tunakuwa na courage ya kusensibiliser bamama benjetu juu baone kwa vile ilikuwa magonjwa za kweli na tushapona, tushakuwa na manguvu na bamama benjetu kumbe banaona que tuko natumika bien, tunafatana nabo mzuri na benye habakugonjwaka tu nabo tunakuwa nasemezana nabo bien, tunafatana mzuri.
mgonjwa mwingine wa Ebola ni Masika Semida anayesemwa kuwa ni mgonjwa wa mwisho wa Ebola, naye anasema.
Nafurahi sana kabisa, nafurahi sana juu kabisa hii magonjwa haiko magonjwa ya kusema Inapaswa rudilia tena mwingine kabisa juu kabisa ile magonjwa makali sana ilimaliza watu mwingine yetu hapa ya Beni. Hapa manake najisikia mzuri angao biko nasema sasa hivi nasema mimi njoo wa mwisho, hakuna kabisa ingine magonjwa tena, mnafunga virago. Niko naisikia uhuru sana sana, niko naomba Mungu wangu sana kabisa ikue tu kweli ile 42 jours ile ifike kweli kweli kabisa, na hakuna tena ingine ka. Niko naisikia manake uhuru sana, manake Mungu aendelee manake kutufunika kabisa na damu yake kweli kweli kabisa, ile kabisa sirudi yake tena kabisa, ni kwetu wa mwisho.
Na punde tunaelekea mashinani. Leo tunaangazia jinsi ambavyo UNICEF inavyowasaidia wanawake na kuwapa mafunzo dhidi ya kukabiliana na ukeketaji.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema idadi ya watoto waliovuka pori la Darien linalotenganisha Colombia na Amerika ya Kati mwaka 2019 imeongezeka zaidi ya mara 7 ikilinganishwa na mwaka wa 2018. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
UNICEF inasema kuwa watoto waliovuka eneo hilo la pori la Darien mwaka 2019 ilifikia takribani 4,000 ikilinganishwa na watoto 522 mwaka 2018, na watoto hao ni kutoka zaidi ya mataifa 50 yakiwemo India, Somalia, Cameroon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Bangladesh. Takribani asilimia 50 ya watoto hao wana umri wa chini ya miaka 6 na takwimu zinatoka katika ofisi ya kimhamiaji ya kitaifa nchini Panama. Video ya UNICEF inaonyesha watoto hao wakikatisha pori na kuvuka mito na mabonde, ambapo shirika hilo linaonya kuwa hatari wanazokumbana nazo watoto hao wahamiaji na familia zao katika safari hizo ni kubwa mno. Hatari hizo ni pamoja na kukosa maji safi na salama, kukumbwa na hatari za kiasili, wanyama, uporaji, ukatili na kutumikishwa. Watoto hao wahamiaji mwisho wa safari yao ni Panama, ambapo UNICEF inasema pindi wanapowasili wanapokelewa katika kituo cha makazi cha mapokezi huko La Peñita kwenye jimbo la Darien, moja ya majimbo yaliyo nyuma zaidi kimaendeleo nchini humo. Kutoka hapo watoto hao wanasafirishwa na mamlaka za uhamiaji hadi jimbo la Chiriqui kwenye mpaka na Costa Rica, huku wengi wao wakiwa na matumaini ya kuendelea na safari hadi Marekani au Canada. UNICEF inasema inachofanya sasa kwa kushirikiana na wadau ni kusaidia juhudi za Panama za kulinda haki za watoto hao walio kwenye msafara na pindi wanapokuwa kwenye mpito Panama. Hatua hizo ni pamoja na kujenga uwezo wa mashinani na kitaifa katika kusambaza huduma za kibinadamu, kuchunguza hali ya lishe, ujauzito na huduma za uzazi kwa wahamiaji wanaowasili. Hali kadhalika kuweka mifumo ya maji ambapo kila siku zaidi ya lita 30,000 za maji safi na salama zinapelekwa kwa wahamiaji na wenyeji wao pamoja na shuleni na taasisi za serikali. Tatu ni kusaidia huduma za kujisafi na kuweka maeneo salama ya watoto ambako watoto wahamiaji na wenyeji wanaweza kucheza na kupatiwa huduma za kuwasaidia makuzi yao, na pia kina mama wanaweza kunyonyesha watoto wao kwa usalama zaidi. Kwa kuwa idadi ya watoto wahamiaji wanaotarajiwa kuvuka pori la Darien itaendelea kuongezeka, UNICEF inasema itaendelea kuwepo na kutoa huduma hizo muhimu hadi mwishoni mwa mwaka huu wa 2020.
Na sasa tuelekee mashinani. Leo unamsikia Susan Boke, mmoja wa waanzilishi wa kikundi cha wanawake wanaosaidiana kifedha kuimarisha maisha ya watoto wao kwa kuwapa elimu na kukomesha ukeketaji na ndoa za mapema.
Mimi niliona ni vizuri niingie kwa chama, na tulipo huko toka huko Kuibanje tulikuja tukaanzisha chama na tunaendelea tangu siku ile mwaka wa 2017 mpaka saizi. Tulianzisha na chama cha Sanjo Women for Change wakati ninachukua loan huku kisaidia kwa ajili ya boma, sababu mzee hana kazi. Sasa ninapopata ile pesa nalipia mtoto. Mimi ninaona uzuri wenye watapata wale wazazi tuko pale Ni watoto wetu waendelee kimaisha, ndio wasome, lakini wakiendelea wapate masomo, wasipatikane na yale madhara ambayo yamepata wengi, wengine wenye hawakujua, kwa sababu wenye hawakujua walijiingisha katika ndoa ambaye hawakujua.
Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, pia makala, na kwa ajili ya video unaweza kutembelea ama kusubscribe UN News YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.